Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sasa hivi kinachotegemewa ni kile ambacho kimeteka masikio ya wengi na ambacho kila mmoja anasubiria kwa hamu na njaa. Manake ni kama ni chakula, watu wana hamu ya kukila, waone kinatokea kitu gani. Na wengine wale waliokuwa wana nyoyo dhaifu wameshakuwa tayari wameshaachana na haya majambo, ila wale ambao wenye imani na Mwenyezi Mungu bado wana imani kubwa na linaloenda kutokea, tuna uhakika tutashinda, wala hakuna shaka.
Kuna kama fumbo umeliweka hivyo. Kuna wengine ambao wana imani dhaifu, kina nani na imani dhaifu ipoje?
Imani dhaifu ni kupata matokeo, manake wenyewe wanasema kujenga vitu ambavyo huna ushahidi navyo au huna uhakika navyo, hiyo ni imani dhaifu. Kwa mfano kuna kitu wataalamu wanaita neurosis. Neurosis inatokea pale mtu anapokuwa amejenga majambo mengi, baadaye atampelekea kuwa na depression, baadaye atampelekea kuwa na mambo mengi mengi, baadaye anampelekea heart attack, na baadaye maisha yake anakuwa shida, kwa sababu amekuwa na hali inaitwa uneasy situation, hali ya mashaka mashaka. Sisi hatuna mashaka kwa kuwa Yanga yetu tunaijua, Yanga yetu tunaiamini. Hatujaanzia kucheza hii fainali, tumeanzia tokea kwenye makundi. Kabla tujaingia kwenye makundi walisema Yanga atakuwa hawapo, tukawepo. Hatujaenda kwenye robo fainali wakasema Yanga atakuwa wapo, tukawepo. Hatujaenda kwenye nusu fainali wakasema Yanga sasa amekoma kabisa, bado tupo. Sasa tuko kwenye fainali. Sasa yamekuwa akitoka maneno kwamba sasa hivi sio tena kombe, sasa hivi wanangoja medali, lakini hata hiyo medali tulikuwa hatuna, sasa tunayo. Umeshaona? Kwa kuwa yapo maneno mengi mengi, manake kuna Yanga sana sana na Simba. Sasa maadui zetu ni watu wa Simba, na wale ndo siku zote wanatuombea sisi njaa, lakini tunasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tena tayari kitakwimu tumeshawapita sasa. Sisi ni watisa bila shaka, na hisi itakuwa hivyo, japokuwa sijafanya uyakinifu zaidi, ila Simba sasa hizi sisi tuko juu kuliko Simba. Umeona? Kwa hiyo wanachokitegemea ni dua la kuku, halitompata mwewe. Mola yupo na sisi zaidi, na tunaiombea klabu yetu mafanikio, na tutafika tu, si kwa kubahatisha. Kwa kuwa kinachofanyika sasa hivi ni kwamba sisi tumepotea kidogo, na hatukupotea manake sometime haya majambo yanakwenda hata kwa bahati. Haya maneno yanakwenda hata kwa bahati. Kushinda kwa US Alger sio kwamba anajua mpira, kwa sababu ukiangalia mpira hata sisi tumecheza zaidi, asilimia tumekuwa nazo zaidi kuliko US Alger, lakini kwa bahati mbaya baada ya kusawazisha lile goli wenyewe walipiga counter attack, basi wakafanikiwa wakapata ile goli la pili, lakini US Alger kazi ilikuwa imeshakwisha, kwa sababu kama ingalikuwa 1-1 kulikuwa wale walikuwa tayari wajitoe kwenye ubingwa, kwa sababu Yanga mimi najua vizuri. Yanga tulikwenda kule kucheza na wale Monastir, wakasema Yanga hawapo kule kule, Aziz Ki akaachia chuma. Tukaja kucheza na
Klabu Africain unazungumzia.
Tukaja kucheza na watu wanaitwa Real Bamako. Wakasema namna gani tayari. Sasa tukaenda Nigeria kwa wale Rivers, tukapata mbili, wakasema wale akija hapo anakuja kumaliza, ikawa kimya. Umeshaona, tukapaki basi.
Piga mtu nje ndani.
Umeshaona, tukaja kwa hawa wanaitwa nani Marumo Galaxy. Wakasema oh, wale kule South Africa wale ni wakali sana, wanacheza mpira mwingi, wanafanya nini, wanajua sio wanacheza shibobo, sio wanafanya nini. Hapa tukawakanda. Baada ya kuwakanda hapo akasema tunasubiria kule, wengine wakaongea Kizulu sio
wanasema njoni nyumbani.
Njoni nyumbani. Tukafika nyumbani tukawaambia sisi ni wana Yanga, sisi ndio wapigaji wa soka, sisi ndio tunaojua soka. Tukamkanda nyumbani kwake. Umeshaona eh? Wakasema oh, kuna timu nyingine kubwa kubwa sana. Kabla ya hapo ilikuwa TP Mazembe. Wakasema Mazembe bwana, Yanga bwana, kwa Mazembe hata ongea. Akaja hapa kala tatu. Tukaenda oh, tutaenda kwao kule kwao tukamkanda tena moja. Umeshaona?
Nje ndani.
Nje ndani. Kwa hiyo Yanga hii sina wasiwasi. Nachotaka kusema ni kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kila kiumbe kinamtegemea Mwenyezi Mungu, wale wenye chuki wabaki na chuki zao, Lakini niseme tu chuki si mafanikio. Mafanikio ni kuombeana heri, kwa sababu Yanga inavyopeperusha bendera ya nchi, maanake inapeperusha bendera ya Simba, inapeperusha bendera ya Azamu, bendera zote zinapepea, kwa sababu sasa hivi nchi zote zinakaa kuiangalia Yanga itafanya nini. Manake sio anaangalia Simba itafanya nini. Simba imeshakuwa kapuni, imeshakufa kwa kipindi hichi, subiri mwakani mambo atakuwa nini. Lakini kwa sasa hii Simba imeshakufa, haijulikani. Umeshaona Simba sasa hivi sio kwamba inategemea kikombe cha ligi kuu, Yanga imeshabeba, sio FA, hapana, hiyo ni Yanga inategemea kufanya majambo yake. Umeshaona, sio ligi ya mabingwa ashaondolewa, wapo kabisa sasa. Kwa hiyo sasa watu wachie, watupe nafasi tufanye yetu, sisi ndo wenye soka letu, na wale wataendelea kutusubiri, na wanaotegemea kwamba oh, sisi tushakuwa na rekodi waliokuwa nayo ile pale ilikuwa ni Abiola, ilikuwa ni kombe la mtu mmoja likiitwa ligi ya mabingwa. Umeshaona eh? Sasa hivi ni kombe Corporation inaitwa Federation Cup. Kombe la shirikisho, manake ni mataifa mengi, tumecheza timu zaidi ya 30 tumecheza katika kombe hili, manake tofauti na ile la Abiola. Ile la Abiola ilikuwa ni la mwaka gani ule, 93, ilikuwa ni kombe la watu wachache tu likiitwa club. Sasa lile pale huwezi kufanisha na sisi, hata medali wakisema eti kwamba oh, sijui tuliwa, sio ile, sio hii. Hii bwana ni world modernized, iko ni ya kisasa zaidi, sio kama ile bwana. Kwa hiyo wenyewe watupe tu muda tufanye yetu, watuombee heri, kwa sababu hata wakikasirika hawatoziba baraka za Mwenyezi Mungu. We say our omnipotent God, kwamba Mwenyezi Mungu ndo tunategemea kudura zake za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakikasirika watazidi kuumia tu bila sababu. Umeshaona? Kikubwa tu wafunguke, kwa sababu kinachoenda kutokea Mola ameshapanga. Kama ni kushindwa, basi sisi tutapata medali, bado tumewakilisha nchi na tutakuwa tujashindwa, ila tutakuwa ni sehemu ya kuanza kujipanga upya. Umeshaona? Na kama ni kufanikiwa, basi na wenyewe watafurahi, kwa sababu ikitajwa Yanga inatoka Tanzania na Simba ikitajwa inatoka Tanzania, basi zitakuwa zimewakilisha nchi yote kwa ujumla. Kwa hiyo heshima itabaki nchini kwetu. Kwa hiyo watuombee mema, waache kuwa na vidukuduku na vigudigudi vya roho, watuombee mema tufike tunakotaka, kwa sababu watake wasitake, kama imeshakuwa ndio itakuwa ndio. Kwetu sisi Yanga haiishi mpaka ishe, bado sisi tuna matumaini makubwa.
Sawa, aishi mpaka ishe.
Nitosheke nayo mpaka ishe.
Naomba niweke sawa.
Naam.
Msimu wa kwanza Yanga imeingia shirikisho, imeanzia makundi, robo finali mpaka inakwenda kukamilisha hatua, huenda akachukua kombe. Lakini Simba wamecheza mara 4 mfululizo imesha robo.
Ndio.
Tofauti ipo wapi hapa? Wewe unasemaje kwanza juu?
Tofauti ni kwamba wana Yanga tuseme tu kwa sababu ya uongozi uliotukuka wa Yanga, sasa hivi wameshaamua sasa kufanya jambo, wameamua kufanya lao, sio wanabipubipu. Umeshaona? Wenzetu walikuwa wakicheza kwa mihemko kwamba bwana na sisi tuonekane tunacheza, basi tuonekane tu bwana sisi tumeipita Yanga kwa sababu sisi tunacheza pale katika nani kiwango fulani. Umeshaona? Lakini Yanga ikatulia ikaona hawa bado mpira hawaujui. Sisi ngoja tuwaonyeshe kwamba sisi tunapangilia kitu kilichokuwa kitu. Tukapanga na tumejiandaa na tumeunda jambo, mzinga tumeulipua. Umeshaona? Sasa sisi watu wa roborobo bwana, sisi tumeamua jambo letu linakwenda linakwenda, si watu wa roborobo sisi. Umeshaona? Sisi ni wana Yanga chini ya Profesa Nabi mtaalam. Tunaweza tukasema oh bwana namna gani namna gani, lakini pamoja na uongozi mzuri wa Profesa Nabi pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa ushirikiano wake, manake hata wana Simba ushirikiano huo waliupewa wenyewe, walimfunga Horoya. Oh, sisi tumempiga Horoya goli 7, tumefanya nini? Horoya ni kibonde. Umeshaona? Sasa kama alifungwa Horoya, inakuwaje anakuja kupigwa na Azam? Tena Azam anamchapa 2 kwenye kombe dogo la nini ili hapa la Azam Cup anamchapa 2. Ni kwamba tu wale nachowaomba waache chuki, watuombee mafanikio, watake wasitake, kama mvua inavyonyesha, tukitaka inanyesha, tusipotaka inanyesha, kwa sababu ni kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wao watake wasitake, kila alichopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu mtukufu hakitobadilika. Kama Mwenyezi Mungu ametupangia tufike safari yetu, tutafika.
Na kama Mwenyezi Mungu amesema hapa tulipofikia, basi tutazidi kumwomba zaidi tufanye mafanikio mazuri zaidi. Lakini wanachokisubiria wenzetu ni kuona kwamba wanatucheka vipi. Sasa wakija kuchekwa wao na haya wanaweza akayakumbuka, au siku nyingine ukakutana mimi ukayaongea haya, bwana ulisema vipi? Kwa sababu unapomwombea mtu mabaya, Mwenyezi Mungu yuko upande wake zaidi. Laiti kama ingalikuwa ni hivyo, basi wewe na mimi tungekuwa tuna shida, kwa sababu wachawi wangekuwa wakifanikiwa sana. Lakini wachawi wanaomba mabaya, lakini na Mwenyezi Mungu anaweka kinga zake. Ndio maana yake na mimi na wewe tunaongea, tunafurahi kwa kuwa akitaka Mungu mchawi analoga, na akitaka uchawi hautokwenda.
Sawa, tumalize na hii hapa ya mwisho.
Basi inshallah.
Wakati Yanga inakwenda kuvaa kucheza fainali, kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda kuvaa medani.
Naam.
Tuzungumzie kidogo masikitiko kiasi gani Faisal Salim anakosa kuvaa medani ili hali Mudathir Yahya amekuja muda mfupi tunakwenda kuvaa medani.
Mimi niseme hivi, wenyewe wanasema siku zote sikio alizidi kichwa. Hayo ni maneno ya wahenga, watu wazima waliongea kwamba sikio alitozidi kichwa. Unapopewa akili za pembeni, jaribu kuwa na wewe na akili zako binafsi. Faisal Salum nani Faisal alichokuwa amekifanya yeye, maana yake ni kwamba amesikiliza baadhi, na mimi nasubutu kusema ni baadhi ya wanachama wa Simba, wengine wanasema ni Azam, lakini mimi nasema tu ni Simba walivyokuwa wakiombea Yanga mabaya. Kwa hiyo wamejaribu kupenyeza penyeza, wamemjaza upepo yule pale akajaa. Haya ni masuala ya kuwekwa mezani, kuongea kwa ustaarabu. Bwana mdogo wetu kuna 1 2 3 1 2 3, na yeye aseme bwana wakubwa zangu mimi sijaridhika, 1 2 3 nifanyeni 1 2 3, mbona na mimi nafanya 1 2 3, waelewane. Lakini sasa Yanga ni klabu, Faisal ni mchezaji. Klabu manake ni combination ya wanajamii fulani wameamua kufanya jambo lao. Faisal ni mtu ambaye yeye akiondoka klabu itaendelea kubaki, na akiwepo klabu itaendelea kuwepo. Umeshaona? Kwa hiyo asije akafikiri kwamba yeye kuwepo kwake ndio kutasababisha klabu iwepo. Yeye akiondoka klabu ipo, na hata asipokuwepo kabisa klabu itakuwepo. Sisi tunaihofia Yanga, hatumhofii Faisal. Umeshaona eh? Ni sawa sana watu wengine wanahofu akiondoka Mayele itakuweje? Sisi hatumhofii Mayele, tunaihofia Yanga kwa kuwa sisi ni Yanga na Yanga ndo sisi na sisi ndo sisi.
Shukrani sana.